بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa katika somo la hadithi al-arba'in an-nawawiyya lil'allama Abi Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa ma'ana al-yawm al-hadith al-20, na tuko nayo leo hadithi ya 20. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Mas'ud Uqbah ibn Amir al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. Katika hadithi hii kama anavyosema al-Imamu Al-Fawzan, hadha hadithun adhimun aidan, na hii ni katika miongoni mwa hadithi zilizokuwa adhim ambazo zimekusanya pia masala mengi ndani yake. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala an Abi Mas'ud, hadithi inasimuliwa kutoka kwa Abi Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amir al-Ansari al-Badri, anaitwa Uqba ibn Amir al-Ansari, ni nisba ya watu wa Madina. Al-Badri kadhalika ndio kwa nisba ya watu waliodiriki vita vya Badri. Radiyallahu anhu, Allah amridhie. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu, hakika katika waliodiriki watu, min kalami nubuwati al-ula, miongoni mwa maneno ya utume ya mwanzo, idha lam tastahi, kama ukuona haya, fasna' ma shi'ta, fanya unachotaka. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa hukuona haya, kama hauoni haya, basi fanya unalotaka. Hadithi hii unaweza ukaona kwamba ni maneno machache ambayo yamezungumzwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyatamka katika hadithi hii, lakini yana upana vile vile, kama anavyoeleza al-Imamu Al-Fawzani rahimahullahu ta'ala katika hii al-Minha ya kwamba qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha lam tastahi wal haya'u khaslatun 'azimatun tamna'u al-insana min al-ashya'i allati la taliqu bihi min as-safasif war-radha'il. Anasema Haya ni sehemu, haya imebeba sehemu kubwa sana. Walhayau khaslatun adhimatun, haya ni kipengele kikubwa, yani maana yake ni tawi kubwa. Tamna'u al-insana min al-ashya'i allati la taliqu bihi, haya inamzuia mtu kuyaingia mambo ambayo hayaendani, mambo ambayo hayatakikani, kwa maana hayaendani na yeye. Min safasifin waradhaili, miongoni mwa mambo ya mambo maovu na mambo machafu. Haya pekee ndio itaweza kukuzuia wewe kuingia katika haya. Ukiwa na haya utaweza kujizuia kuyaingia hayo mambo machafu, mambo mabaya, kwa maana utakuwa na haya dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hutoweza kuyaingia mambo machafu. Wa sayyi'il akhlaqi, na kadhalika ukiwa na haya, haya inakuzuia wewe na kuingia katika kuwa na tabia mbaya. Haya ndio inakuzuia wewe kuingia katika tabia mbaya au kuwa na tabia mbaya. Falladhi yastahi yamna'u mimma la yaliqu, basi yule ambaye anaona haya, kwa maana ana haya, hii haya inamzuia yeye kuingia katika yale ambayo hayaendani, mambo hayo siyofaa. Lianna alhayaa yamna'uhu, sababu haya inamzuia yeye. Walidhalika sara alhayau min aliman, na kwa sababu hiyo ndio imekuwa haya ni miongoni mwa imani. Kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, alhayau shu'batun min aliman. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haya ni sehemu ya imani, ni tawi ya imani, ina nafasi kubwa sana katika imani alhaya, kwa sababu inamzuia mtu kuingia katika mambo machafu na mambo ambayo hayaendani. Qala sallallahu alaihi wasallam, alhayau shu'batun min aliman, haya ni kipengele, ni sehemu katika imani. Falladhi la yastahi, basi yule ambaye haoni haya, hadha dalilun ala dha'fi imanihi, basi kutokuwa na haya ni dalili juu ya udhaifu wa imani yake. Walladhi yastahi, na yule ambaye anaona haya, hadha dalilun ala kamali imanihi, jambo hilo la kuwa na haya ni dalili juu ya ukamilifu wa imani yake. Wakadhalika Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, kama hukuona haya basi fanya unalotaka. Hadha min babi tahdid, maneno haya yanasimama katika mlango wa kukemea, sio kwamba ameruhusu, la hasha, bali amekemea. Mithlu qawluhu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mathalan, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Unaweza kuona kama ni ruhusa hiyo, sio? Anayetaka amini na anayetaka akufuru, yani sio mlango wa ruhusa, bali ni tahdidi, ni kukemea. Falaisa takhyiran lahu annahu yaf'alu ma yasha, sio kwamba ni chaguzi kwake mtu afanye anachotaka, la hasha. Wa innama huwa tahdidun, hiyo ni kemeo ambayo Allah tabaraka wa taala analiweka. Falhayau khaslatun adhimatun, Basi haya ni sehemu kubwa. Yamna'u al-insana min kulli radhila, ambayo inamzuia mwanadamu katika kila mambo machafu, asiingie katika mambo machafu. Wayasunuhu min kulli madhimma, na kadhalika haya inamtengeneza mtu katika kila yale mambo ambayo yanahitajika na kumwepusha na mambo machafu. Wa amma idha fuqida alhaya'u, na ama ikikosekana haya, fa huwa musibatun adhimatun, basi huo ni msiba mkubwa sana. Mtu akikosa haya anakuwa na msiba mkubwa sana, kwa maana haya ndio inaweza ikamletea mtu akawa na utu kamili. Sababu unaweza kuwa mtu lakini huna utu kwa sababu ya kukosa haya. Unaje, unaweza kumuona mtu mzima akasimama mbele za watu alafu akacheza, muziki ukapigwa muziki alafu akacheza, yaani maana yake anayafanya mambo la yaliqu bihi, yeye ni adamu alhaya, kutokuwa na haya. Sasa la yastahi min annas wakadhalika la yastahi min Allah. Kama mtu hakuona haya na watu, kadhalika hawezi kuona haya na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hakuoni, Allah umuoni, au sivyo? Wewe huwezi kumuona Allah, lakini hawa watu kadhalika. Kwa hiyo kipimo ambacho kinaweza kumbainisha mtu katika hilo. Kwa hiyo haya ni kitu ambacho ni jambo kubwa sana, ina nafasi kubwa sana kwa mwanadamu, ambayo inaweza kumtengeneza mtu na kumweka katika umbile la sawa sawa, mtu ambaye anayejitambua. Yaani kwa maana haya inaweza kumfanya mtu aweze kujitambua. Hiyo ni tahdidi ambayo imeletwa, amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, na wala si rukhsa. Kwa hiyo wayasunu min kulli madhimma, wa amma idha fuqida alhaya'u fahuwa musibatun adhima, ikikosekana hiyo haya basi ni msiba mkubwa. Farajulu alladhi la yastahi, basi mtu ambaye haoni haya, la yatahasha alkadhiba, haoni kazi, haoni jambo zito kwake kusema uongo. Wala yatahasha sayi al-umuri, kufanya mambo maovu, wasafasif waradhala, yeye kwake ni jambo la kawaida tu kufanya jambo baya, kwa sababu hana haya. Yeye kufanya mambo machafu yeye kwake ni jambo la kawaida tu. Wala yamnau an shurbi al-khamri, hawezi kujizuia na kunywa pombe kwa sababu hana haya, hana haya. Wazina na kadhalika, hawezi kujizuia na mambo ya zinaa kwa sababu haoni haya. Akaona sehemu yote ile, mtu yote ile anaweza akamvulia nguo zake. Kwa kukosa haya. Kukosa haya ni sehemu ya uharibifu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wasariqa, na vile vile anaweza kaingia katika mambo ya wizi, wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo ambayo katika miongoni mwa mambo mabaya. Kama hakuwa na haya mtu ni rahisi kwake yeye kuingia hayo, na hakuna kitu kitakachoweza kumzuia yeye. Fahadha fihi alhathu ala aladabi watakhalluq bilhaya, hii ni katika imizo juu ya kuadabishwa na kuelekezwa watu tabia njema kwa haya, kuelekezwa watu kwamba wawe na haya ni hath, wanahimizwa watu kuwa na haya. Wa fihi dalilun ala fadli alhaya, kadhalika katika maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna dalili juu ya fadhila za haya, kwamba haya ina fadhila kubwa sana, ni jambo kubwa. Wa annahu la yati illa bi khair, na haya haiji isipokuwa kwa khairi, Haya kwa mtu haiji isipokuwa kwa khairi. Wa anna alladhi la yastahi mahrumun min hadhihi alkhasla alkhaslat alazim, na mtu ambaye hana haya basi atayakosa haya, atanyimwa haya, mnyimwa haya. Haya mambo yaliyokuwa makubwa haya kwake yeye yamenyimwa haya, amenyimwa yeye mambo haya. Fala yubali bima yadhuruhu, hajali yeye kitu gani ambacho kitamdhuru yeye, hajali hilo. Sema wayaqdahu fi dinihi, na kitu ambacho kitatia kasoro katika dini yake, yeye hajali hilo. Hajali kwamba labda nikifanya jambo hili nitatia kasoro katika dini, yeye hajali hilo kwa sababu hana haya. Wayaqdahu fi muru'atihi, na vile vile yeye hajali kuona kwamba nikifanya hivi nitajitia dosari mimi katika murua wangu, yani murua, yani muonekano wangu na hali yangu. Ndio maana pia sema as-saidu man juniba alfitan, mtu mtukufu ni yule ambaye ameepushwa na fitna. Na kadhalika man la ya'rifu qadra nafsihi. As-saidu alladhi ya'rifu qadra nafsihi, mtu mtukufu ni yule anayejua kiwango cha nafasi yake. Yani wewe ukajitathmini afu ukajitazama, hapana, mimi siwezi kuingia katika mambo haya, hatuendani na mimi katika haya. Yani wewe mtukufu ukiwa unaweza kujitathmini hivyo, basi ujue wewe ni katika watu wa kheri. Yani ukajikuta moja kwa moja kwamba mimi nilivyo katika mazingira yangu, juu ya heshima yangu na mazingira yangu, siwezi kuingia katika jambo kama hili, kwa sababu hili ni jambo la haramu. Yani maana yake huyo ni saidi. Man alima qadra nafsihi, ni yule mtu ambaye mwenye kufahamu nafasi ya nafsi yake, yani yeye ana nafasi gani, yani mimi ni mu'min, siwezi kuingia katika jambo kama lile. Kwa hiyo ukaweza kujipembua wewe mwenyewe, basi ujue wewe ni mtu ambaye mwerevu na mwenye kujitambua. Yani katika as-sa'id, watu watukufu, ni mtu mwema wewe, ni mtu wa khairi, kwa sababu umefahamu nafasi yako na wala huwezi kuingia katika mambo ya ovyo. Wa anna alladhi yastahi la yastahi mahrumun min hadhihi alkhaslati alazima, mtu ambaye hasiyekuwa na haya basi yeye amenyimwa katika haya mambo matukufu. Yeye anakuwa ni mtu wa kuingia katika jambo lolote lile. Fala yubali bima yadhurruhu wa yaqdahu fi dinihi wa yaqdahu fi muru'atihi wa yaqdahu fi rujulatihi. Haoni haya yeye kwamba labda nikifanya hivi nitaitia kasoro dini yangu, au nitaitia kasoro heshima yangu, au nitautia kasoro unaume wangu. Yani kwa maana kama mimi ni mwanamume siwezi, siendani mimi na mambo haya. Kama ukuwa na haya huwezi kuona kama kuna ubaya wote ukalifanya jambo hilo. Mwanamume mzima kafanya jambo hilo, kushangaa hata watu wakasema mwanamume mzima imekuwaje anafanya jambo kama hili? Yani huyo mfanyaji wa jambo hilo hana haya, na kutokuwa na haya ni sababu ya naqsin fil iman, naqsun fil iman ni mapungufu ya imani. Wal haya'u shu'batun min al iman, na kuwa na haya ni sehemu ya imani. Kwa hiyo mtu anakuwa hana haya. Wa hunaka ihtimalun anna al-murada idha kana al-amru la yastahi min fi'lihi faf'alhu in shi'ta fahuwa min babil idhni la min babi tahdid. Nasema hunaka ihtimal, na vile vile kuna hukumu pia inaweza ikachukuliwa anna almurada Idha kana al-amru la yastahi, ikiwa jambo hilo si katika jambo lenye kuonewa haya, ikiwa ni jambo hilo kwamba sio la kuonewa haya, min fi'lihi, kutokamana na kulifanya jambo hilo, ikiwa ni jambo ambalo si lenye kuonewa haya jambo hilo kulifanya, faf'alhu, basi lifanye. Umefahamiana vizuri? Ikiwa ni jambo ambalo katika dini halitakiwi lifumbiwe macho jambo hilo, halitakiwi lionewe haya jambo hilo, basi faf'aluhu, lifanye, lifanye jambo hilo. Siweza kuona kwamba mtu anasema nataka nianze kuswali, nataka niswali, lakini sasa nashindwa nifanyeje mimi? Nianzeje yani? Yaani mfano wake yani sasa nataka nifanye jambo fulani, lakini jambo la dini, lakini anashindwa kwa sababu kama namna gani atalifanya. Kwa hiyo ikiwa katika jambo ambalo halionewi haya, fafaluhu inshi'ta, lifanye ukitaka, kadhalika fahuwa min babil idhni, basi hapo sasa itakuwa ni mlango wa idhni. Lakini hili nimepigia tu kwa sababu jambo la ibada ni jambo la lazima. Hakuna jambo la khairi lolote ambalo halitakiwi lifumbiwe macho, halitakiwi liache jambo hilo kwamba ni jambo ambalo ni zuri kulifanya, sio la kuonewa haya, basi kulifanya ni zuri, ni vizuri. Sasa hapo inakuwa ni mlango wa idhni, sasa lifanye. La min babi tahdidi, hapo inakuwa sio katika mlango wa kemeo. Kwa hiyo kubwa ambalo tunaelekezwa katika hadithi hii ni watu kuwa na haya. Usipokuwa na haya wewe unakuwa kama mnyama tu. Unakuwa kama mnyama. Jambo lolote unaweza kulizungumza au unaweza kulifanya au na wala tubali shay, na wala hujali kitu. Kwa sababu kuna watu wengine katika jamii wao wanaitwa wajali shoti. Lolote lile anaweza kalifanya, hata mbele za watu, jambo la haramu, jambo la kadha, yeye anaona ni sawa tu, anaweza kuingia. Ni kwa sababu ya adamul iman, naqsun fil iman, mapungufu katika iman ndio kunaweza kukampelekea yeye kuingia katika haya. Lakini mtu ambaye ana haya ni mtu ambaye mwenye imani ya sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotupokelea hadithi hii Abi Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amir al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha sema inna mimma adraka an-nas, hakika katika walioyadiliki watu, min kalami nubuwati al-ula, miongoni mwa maneno ya utume ya mwanzo. Sasa hapa inaweza ikawa maneno ya mitume wa mwanzo waliotangulia kabla Nabii sallallahu alaihi wasallam, au maneno ya mwanzo ya utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihtimali hizo. Nasema idha lam tastahi, ikiwa hukuona haya, kama hauoni haya, fasna ma shi'ta, fanya unalotaka, fanya unalotaka. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari, lakini zipo kauli kadhalika inazungumza kwamba hili neno hili min kalami an-nubuwati al-ula, hii neno al-ula kwamba katika lafzi ya Bukhari halipo neno hili. Allahu a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.